Mtazamaji wa SQF TV, natumaini kabisa wewe ni mzima wa afya na mimi pia ni mzima wa afya. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo ya tarehe 7 Mei 2025. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X, ukiandika pale SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Gazeti la Raia Mwema wenyewe wameandika kwamba shambulio la Dr. Kitima siri nzito, eneo la tukio lina ulinzi mkali Suma JKT, kanisa linaendelea kupinga kauli ya polisi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia Warioba afichua ya Tundu Lissu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 ambapo anasema yahusu Rais Samia kuendelea kwa miaka mitatu kuonekana hadharani Mei 19, wananchi ruksa karantini. Lakini pia machifu wazee kukutana Kilimanjaro, habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Lakini pia Waziri Ulega aidhinishiwa trilioni 2.3 za ujenzi. Makonda Gambo hakupikiki lakini pia hakuliki, habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Diwani CCM da mbaroni kwa rushwa, habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Raia Mwema. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wenyewe wameandika kwamba mambo yaiva, mvutano mahakama, mtandao wa malizwa, mshtakiwa sasa kufikishwa karantini, Jamhuri ya bano upelelezi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini mafuriko yaua watu watatu, wengine 17 wanusurika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. CRDB yawahakikishia wawekezaji ukuaji endelevu wa uwekezaji. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Lakini pia katika gazeti lingine The Guardian Limited, Kidede tuzo za Samia, habari unapata katika ukurasa namba 8. Lakini pia nikiingia gazeti lingine, mtazamaji wa SQF TV, gazeti la Mwananchi wenyewe ameandika kwamba safari ya watoto 9 mapacha walivyotimiza miaka 4. Safari ya watoto 9 mapacha walivyotimiza miaka 4. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini sura tofauti kesi ya Lissu ni zile za uhaini na uchapishaji taarifa za uongo za pangwa siku moja, kesi moja ikitakiwa afikishwe mahakamani, nyingine mtandaoni. Wakili aeleza kinachotakiwa kufanyika. Hakimu atoa amri 5, mawakili utetezi wafurahia. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia Mwananchi yapata tuzo ya uhakika sokoni. Habari unapata katika ukurasa namba 6. Kilio cha barabara cha tikisa bungeni, waziri atoa ahadi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Gazeti la Habari Leo wameandika kwamba Samia kalamu ziendelee nchini, haimiza uzalendo, umoja, kuipenda Tanzania, ataka uchambuzi, utafiti, ujuzi, Kiswahili sanifu, TAMWA TCRA waweka rekodi tuzo za waandishi wa habari nchini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia mahakama yatoa maagizo kesi ya Lissu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Baba mwanawe jela maisha biashara ya bangi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 20. Mauzo ya nyama nje ya nchi yafikia bilioni 147. Wabunge washauri vyanzo vya fedha za barabara. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini gazeti lingine asubuhi ya leo mtazamaji, gazeti la Zanzibar Leo wameandika kwamba Daktari Mwinyi, uchaguzi utakuwa huru, asisitiza amani, mshikamano katika jamii. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Mlinzi wa Bobi Wine afikishwa mahakamani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 16. Jukwaa la kwanza taasisi za umma kufanyika Zanzibar. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Wanahabari zitumieni vyema kalamu, Daktari Samia pamesema katika siku ile ya kugawa tuzo kwa waandishi wa habari ambapo ilikuwa ni tuzo ya Samia Kalamu Award. Lakini pia habari unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hilo. Gazeti la Uhuru kweli daima, Rais Samia afunda wanahabari nchini, awahimiza kutumia kalamu zao kuhamasisha amani, umoja na mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini pia serikali kuendelea kuajiri watumishi wa kada ya afya, wizara kuanika mkakati wa kupunguza wafungwa. Habari hii unapata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima ameandikwa hivyo, lakini pia amesema kwamba Rais Umoja Falme za Kiarabu amtunuku medali, atambua mchango wa Rais Samia kama kiongozi mwenye kuwaletea wananchi maendeleo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hilo la Uhuru. Gazeti la Majira wameandika kwamba kesi ya Lissu, mawakili waipongeza mahakama kwa ujasiri. Kibatala asema imetoa uamuzi ambao haukuwa mwepesi na ambao Ulihitaji ushujaa wa mahakama, sasa kupelekwa karantini wananchi ruksa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Samia awataka wanahabari kutanguliza uzalendo mbele. Lakini pia UAE ya mtunuku Rais Samia medali ya juu kabisa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Mwanahabari umeandika kwamba bajeti ya kazi na utu yapita kwa ukishindo. Bajeti ya kazi na utu yapita kwa kishindo. Uchakavu miundombinu ya barabara na madaraja sasa yapatiwa suluhu. Waziri Ulega aahidi kudhibiti makandarasi. Kanjanja apeleka kicheko kwa wazawa. Lakini shilingi trilioni 2.28 yapitishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya miradi ya maendeleo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Mavunde atangaza kiama kwa kampuni 95 za uchimbaji madini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Haki imetendeka kesi ya Tundu Lissu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Mawakili wake waipongeza mahakama, sasa kuletwa mahakama Mei 19, 2025, lakini wanaotaka kwenda kusikiliza kesi ruksa. Gazeti hili limeandika katika ukurasa namba 2. Lakini pia gazeti la Uelekeo, Rais Samia azidi kung'ara kimataifa, atunukiwa medali ya Mother of the Nation Order. Habari hii unaipata katika gazeti hili katika ukurasa namba 4. Balozi Kaganda ahimiza ushirikiano wa watumishi wa mabalozi wa ubalozi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Vijiji vitano Mara vyapewa bilioni 1.498 za mraba. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia nikimalizia gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Mtazamo Mpya, kilio toto afya kadi, makato mapya ya wavuruga wazazi. Lakini pia wataka wapate ufafanuzi zaidi wa matumizi, wahofia kiwango kikiisha watakosa huduma. NHIF wafafanua, wanasema bima ni biashara. Katika gazeti hili wameandika kuhusiana na habari hiyo. Lakini TANESCO yapata mrithi wa Nyamuhanga, habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Dorothy Semu apata mpinzani nafasi ya urais ACT ni Aaron Kalikawe. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6 katika gazeti hili la Mtazamo Mpya. Mtazamaji, na mimi sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo. Hakikisha unaenda kununua nakala yako kisha upitie kile ambacho kimeandikwa ndani ya magazeti ya asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti ya asubuhi ya leo. Ulikopo nami Pendo Gordon. Nizidi kukukumbusha kuanzia tarehe 12 Mei mpaka tarehe 16 Mei, kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Malolo pale Tabora, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Na ndio maana tunasema The Same Qualities Foundation, hatua moja tabasamu moja. Mimi nikutakia asubuhi yenye baraka. Ulikopo nami Pendo Gordon.